Karibu katika sehemu ya pili ya kipindi Boresha Kilimo, ambapo tunaangazia kilimo cha ngano. Hii ni makala ya Narok County Edition, Boresha Kilimo. Kama wewe ni mkulima pia unataka sisi tukutembelee, tukutangaze kama tunavyomfanyia huyu John CTNA, tutafute kwenye mitandao ya kijamii @KUTV Kenya, nifikie mimi @LabanShaban, weka reli, Boresha Kilimo. Kiwango cha utumiaji makinikia kina athari chanya kwa gharama, thamani ya pato, mapato na kiwango cha kurudi kwa aina zote za mazao. Kivunaji cha kuchanganya au kuchanganya tu ni mashine inayovuna mazao ya nafaka. Jina hili linatokana na kuchanganya kwake shughuli tatu tofauti zinazojumuisha kuvuna, kupura na kupepeta katika mchakato mmoja. Vilevile kuna aina za trekta ambazo zinatumika kwa kulima na kunyunyizia dawa.
Unajua chisel na plow iko shamba kulingana na shamba. Unajua shamba ni portion, si moja. Unaweza pata shamba ngine umekomboa, inatakikana ibomoe hardpan. Hardpan ni ile ngumu ya chini, na ile utabomoa na hardpan, utabomoa na chisel. Chisel ina retain maji na inasaidia kubomoa hardpan. Utaweza pata shamba ngine mpya haijawahi limwa, unakuja na disc unapindua, alafu urudie na chisel. Na chisel siku hizi tunatumia chisel ya modern, iko na roller nyuma, kuliko upige chisel arrow, tumia chisel ikiwa na arrow na roller chini nyuma yake. Sasa unapiga. Sasa kwa hiyo matinga yangu ile inalima hii eka 200, mimi natumia tinga mbili. Tinga kubwa ni 110 horsepower, sababu inabeba implement kubwa kubwa. Nilinunua hiyo sababu ya kusave. Unajua ikiwa kubwa una save, ikiwa kidogo inatumia pesa mingi. Sababu ni hiyo. Na implements hiyo unajua ni nzito nzito, haibebi na tinga kidogo. Na hii tinga ndogo ni 75 horsepower. Mi natumia ku spray, mi natumia spraying, spread ya ku spread CN na hiyo kazi kidogo kidogo.
Katika shamba la ngano siku zote panahitajika mkulima kuwa na wafanyakazi ili kumsaidia kwa shughuli za siku kwa siku kama vile kupalilia, kunyunyizia dawa na kuotea jua. Vilevile mkulima anahitajika kuwa macho mara kwa mara ili kukaba changamoto zinazojitokeza katika shamba kama vile wizi.
Saa hii wenye wanachunga hii shamba, lazima niandike watu ya kuchunga. Kuchunga, lakini saa ile ya kupanda niko na wafanyikazi wengi. Hii ni kazi ya machinery. Kupiga mi napiga na tinga. Hakuna kazi kubwa kwa ngano. Saa ile unaona hata saa ile mi navuna. Harvester inaingia kwa shamba, lori inasimama hapo inamwagiwa. Hakuna manual, hakuna. Mi naandika watu sasa ya kuanika mpaka ikuje 13 moisture.
Mkulima anatakiwa kubadilisha kwa kupanda mazao mengine. Hii itawapa vidudu nafasi ya kutoongezeka katika shamba.
Sasa hiyo ndege, unajua sa mwaka hii si mingi, unaona hakuna, si mingi. Iko mwaka last tuseme 2 years back ilikuwa mbaya, ilikuwa kuvamia kuvamia, sijui sababu chakula ilikuwa mingi ama nini, si mbaya saa hii.
Kisha punje husagwa kuwa unga na kuuzwa. Ngano huvunwa wakati wa vuli, msimu wa baridi na msimu wa masika kabla ya kiangazi mapema. Mavuno ya vuli kawaida ni Septemba au Oktoba. Mavuno ya majira ya baridi mwezi Disemba au Januari na mavuno ya spring mwezi wa Machi au Aprili.
Unaona hii ngano ni yellow hii kwa stem. Yaani si yellow ya rust. Ikuwe yellow kabisa. Ikikuwa yellow namna hii, hata ikipotea mvua hakuna shida. Hiyo ni kuvuna. Sasa hii hakuna shida ngine. Mimi nangoja sasa ikauke tu ifunwe.
Nafaka ya ngano iliyovunwa upya inapaswa kukaushwa kwa unyevu wa asilimia 14 au chini ya hapo ndani ya saa 48 ili kuzuia kuchipua na kuharibika. Ngano yenye unyevu mwingi inaweza kukaushwa kwa vifaa vya kukaushia kwa kasi kubwa na kwenye pipa.
Kukausha, tunakausha ikuwe 13.5 moisture. Tunaweka store.
Kuna changamoto kadhaa zinazowakumba wakulima wa ngano.
Maneno nilijifunza kwa hiyo miaka 5, nilijua sasa maneno ya timing ndio kitu ya maana, na maneno ya dawa. Kama hujui maneno ya dawa usijaribu, sababu iko ukipanda ya kwanza iko dawa ya emergency kulingana na weather. Ikinyesha mzuri kama mvua iko, panda ngano, weka emergency. Emergency ni ile dawa ya kupanda na kupiga ikiwa haijamea. Sasa kama hujui hiyo utapanda tu, na iko ya hii kwekwe kawaida itasamea, na ukitoa ikitoka na hujui hiyo dawa, ngano itaharibika. Ile kitu mimi nataka kama serikali atasaidia sisi, ile kitu tunaona akipunguza maneno ya mbolea, kuangalia maneno ya, unajua expensive. Saa hii ukifanya hesabu nitaweza tumia 35,000 per acre. Unaona hiyo ni milioni 7 kwa hiyo. Sasa ukisile kidogo aseme arudishe bei ya ngano, ataniumiza. Unajua hii pesa mi natoa mahali ingine. Sasa ikirudisha pesa hiyo si mimi nitaumia. Sasa last year nilikuwa mi natumia 65 kwa gunia moja. Na tulikuwa tunajaribu tu sababu hii ndio tunaona afadhali tupande. Kuna hata wasi mpaka upande na mafuta. Kipungua kidogo tutapata kitu. Mafuta inaenda juu, imeenda juu sababu ikienda 200 unaenda kidogo utaweza panda hii shamba utamaliza, tinga itasimama katikati. Na unajua si safari moja unalima. We unalima kwanza, unakuja unarudia, unapiga aro, unapiga dawa. Hiyo ni mafuta. Sasa ikiendelea na ikienda namna hiyo, usipopiga hesabu yako mzuri, unapata.
Wakulima wanapaswa kuzingatia ukulima wa ngano kwa mahitaji yake ni madogo kulingana na mazao mengine shambani.
Unajua hapa area yetu tunapanda mahindi na sana sana tuliona Wahindi walikuwa wanapanda, tulikuwa tumeenda hapo kuona na tukaona hii ni rahisi kuliko hii.
Kwa sasa, harakati za kulima, kusambaza na kuoka na nafaka hizi zinaongozwa na kikundi kidogo cha watu binafsi wenye shauku.
Mpango yangu sasa, mi nataka niendeleze sasa kuwa niweke mingi. Mi naona hii ni rahisi kwa kazi, ukiwa na pesa kwa hii ngano ni rahisi sana, maneno mingi, si kama hii, si kama mahindi. Mahindi iko na challenge, unachunga waizi mpaka utaweza wacha kwa shamba, lakini hii ana waizi wengi.
Mimea ya ngano ina faida kadhaa na ukulima wake ni rahisi sana kwa mtu yeyote ambaye angetaka kushiriki ukulima huu. Ukulima wa ngano unamwezesha yeyote yule kukidhi mahitaji yake ya siku kwa siku.
Na ile kitu ya maana, weka mbolea ikuwe mingi, alafu upate. Ukijaribu kupanda bila mbolea ni zero, hakuna haja upande.
Wakulima wa ngano wanahimizwa kutumia dawa za wadudu ili kuangamiza wadudu waharibifu.
Kwa kilimo bora, matumizi ya kemikali hatari ni muhimu sana kwa mkulima kutumia ili kupata mazao bora na heri. Kila kilicho na mwanzo lazima kina mwisho. Tumekwisha kumla ng'ombe mzima, bakia ni mkia, ndio maana tunamalizia. Natumai umekwisha jifunza kuhusiana na kilimo cha ngano. Hadi siku nyingine, Mola Moliwa akiridhia, tutakutana kwa makala mengine na mitindo mingine ya kilimo. Nimekuwa wako Laban Shaban, masalam.